Again, lazima pia tukubaliane kitu moja. No room for racism in football. Yesterday tume experience mchezaji wa Manchester City Kyle Walker ameenda imemsumbua mpaka imebidi amedelete akaunti yake ya Instagram, jambo ambalo halistahili kufanyika katika mpira wa miguu. Wachezaji wengi, wachezaji hasa wa asili ya Kiafrika wanabaguliwa, hasa wakati timu hazifanyi vizuri. Siku ya juzi Walker ndio mchezo umekuwa ukishuka, lakini Kyle Walker ndio mchezaji ambaye amekuwa consistent katika timu ya Manchester City. Majeraha kidogo yameanza kumkumba. Juzi alifanya blunder akicheza dhidi ya timu ya Juventus, pia dhidi ya Fulham. Msimu huu hajakuwa yule Walker ambaye kila mtu alikuwa anamjua, lakini why? Mbona wakati amerudi chini ndio wanaanza zile racism chants? Si kitu mzuri katika football. Why? Mpaka amefika mahali amesema why Instagram are not protecting them, because wanaallow watu wakituma matusi. They are about to block wale watu wenye wana racism towards other players. Lazima watumie mbinu zote cause racism haitaisha kwa football. Hiyo ndio kitu inafaa watu wakae wakijua. But we condemn it. No one should be again a racist or even have energy to resist another person.